Akaendelea Mwenyezi Mungu mbele akasema, walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minat, na wale ambao wanawaudhi waumini wanaume, walmu'minat, na waumini wanawake, bighairi maktasabu, kwa kosa wasilolifanya, kwa kosa wanawazushia hawa, fakad ihtamalu, hakika wamejibebesha, buhutanan, uzushi, wa ithman mubina, na dhambi ya wazi wazi. Dunia iko hapo sasa, hapa unahusika mtandao hapo. Walladhina yudhuna almu'minin, na wale ambao wanawaudhi waumini wanaume, walmu'minat, na waumini wanawake, bighairi maktasabu, kwa wasicho kifanya, fakad ihtamalu, wamejibebesha hawa, buhutanan, uzushi, wa ithman mubina, na dhambi ya wazi wazi. Ay walladhina yudhuna ahla al-imani min ar-rijali wan-nisa'i biwajhin min al-wujuhi al-adha min qawlin aw fi'lin, wa sawa'a kana al-idha'u lil-'ardi aw ash-sharaf aw al-mal, bi an yansabu ilayhim ma hum bara'un minhu lam ya'miluhu wa lam yaf'aluhu fahuwa idha'u bighairi haqqin, ka an yashtuma al-mu'mina ahadan au yadhribahu au yaqtulahu faqad atau bilkadhbi almahdhi walbuhtani alkabir. Ndo anasema hivyo Mungu hapa ametalik kuwaudhi waumini wake kwa waume, lakini bighairi maktasabu. Nianzie hapa bighairi maktasabu, alafu nirudi kwa wasilolifanya, kwa wasilolifanya. Kumuudhi mtu kwa alichokifanya kwa haki haingii hapo. Hafanyaje? Haingii. Kawaida mwanadamu ni mtu alioumbwa kwa kufurahi na kuudhika. Jichunguze hata wewe. Kuna mazingira ukijitokea hayo unafurahi sana, kuna mazingira yakitokea unaudhika, pata maudhiko, idhaun shadid, wakati mwingine unashindwa hata kulala. Ndivyo alivyotuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mtu aliyokuja kukwambia cha haki ambacho umekifanya kwa maana ya mawaidha, hata kama utakuwa umeudhika, mtu yule yeye haingii katika dhambi hii. Mathalan, mtu mwizi sasa kwamba bwana njoo bwana, wewe inasemekana wewe una mkono. Sasa hilo jambo sio zuri, Mungu alipendi. Kwa kawaida ya mwizi hapa atapenda eh? Atafanyaje? Lakini wizi anafanyaje? Mimi nilomwambia siingii, faqad ihtamalu buhtanan wa ithman, kwa sababu ile jambo iktasaba. Kama mfano mawaidha niliotoa leo mchana, yale baadhi ya watu wameudhika. Jamani, Ramadhani hii inakwisha na kuna wenzetu wengi, na hapa pia itaudhi kidogo, msijali kwa sababu sio madhambi nasema. Ramadhani inakwisha, tuendeleeni kuswali. Tabia ya kuacha kuswali baada ya Ramadhani, hilo sio jambo zuri. Kawaida binadamu anaudhika hivyo hapo. Ah, huyu naye mnoko huyu. Hii bimaktasaba, mimi sipati dhambi. Mmenielewa vizuri? Tunazungumzia kuudhi, Lakini kama mtu unamwambia kitu ukamuudhi na hakukifanya au hakukisema, faqad ihtamalta ithman mubina. Sasa na hiyo ndo hali tuliokuwa nayo sasa. Sasa tunaudhiana sana, na ili mtu audhike upate kumsingizia tena, mtu anaona raha kabisa. Oh, unamjua wewe? Mnamweka mbele bure yule hivi hivi, na mpaka mwenyewe inamfikia hiyo mbaya. Usimseme mtu, usimsengenye mtu, usimuudhi mtu, kwa sababu unaingia katika maudhiko, unamuudhi yule, na Mwenyezi Mungu anahakikisha unachomfanyia hapa ni nini? Ni makosa. Na makosa haya yanakupelekea wewe uwe mzushi, lakini uishi mzushi tu, na madhambi unafanya unapata. Tuwe na sababu ya kupeana udhuru, sio kwa sababu tumepewa midomo basi mdomo ule utumike kwa ajili ya kuwaumiza wenzetu. Chunga sana kuumiza hisia ya mwenzio, chunga sana. Jitahidi siku zote umfurahishe mwenzio, usiingie katika kumuharibu mudi zake. Kila unachokifanya wewe, jitahidi kufurahisha watu. Mwenyezi Mungu ndo atakuokoa, na ndicho anachokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeelewa? Tizama mbele hapa kuna hata hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, Allah Allah fi ashabi, Allah Allah. Jamani, nakuhusieni kwa Mwenyezi Mungu, nakuhusieni kwa Mwenyezi Mungu kuhusiana na maswahaba zangu. La tattakhidhuhum gharadan ba'di, msiwafanye ndio bango la maneno yenu machafu baada yangu mimi. Faman ahabbahum fabihubbi uhibbu, yoyote atakayewapenda basi na hapa kwa mapenzi yangu na mimi nampenda. Waman abghadhahum, na yoyote atakayewabughudhi fabibughdi abghidhum, kwa na hapa kwa hasira zangu ndio na mimi amenichukiza. Waman adhahum faqad adhani, na mwenye kuwaudhi maswahaba zangu kaniudhi mimi. Waman adhani, na mwenye kuniudhi mimi, faqad adha Allah, ndio amemuudhi Mwenyezi Mungu. Waman adha Allah, na mwenye kumuudhi Mwenyezi Mungu, yushaku an ya'khudhahu, kinachotarajiwa ni kuadhibiwa na Mungu. Tizama hii, Mtume Muhammad anasema Allah Allah fi ashabi, sahaba zangu. Mnamjua sahaba? Sahaba ni yule alioishi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akapata kumwamini, alioishi katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na akapata kumwamini, hata kama hakumuona. Kuna wengine wanaweka sharti ya kuona. Hawa Mtume anasema watu hawa msiwasemeseme, msiwasemeseme hao. Mwenye kuwasema hawa ndo kanisema mimi, na mwenye kuwapenda hawa ndio kanipenda mimi. Mwenye kuwaudhi hawa kaniudhi mimi, na mwenye kuniudhi mimi kamuudhi Mungu, na mwenye kumuudhi Mungu ataadhibiwa. Angalia hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyoonyesha namna anavyoudhika yeye kwa kuudhiwa mwendani wake. Chukua picha hiyo. Pia uta ukigundua huyu ni fulani, huyu ni rafiki wa fulani, basi usimuudhi kwa kupitia rafiki yake.
Salu ala nabi.
Mimi sina rafiki yangu na ninampenda, basi usije ukaniudhi mimi kwa kumuudhi yeye. Kawaida ya mapenzi yanapelekea ilsaq, Mimi ndo yeye, yeye ndo nani? Ndo mimi. Sitokubali, nitaudhika tu. Mfano, na wewe vile vile hutopenda marafiki zako fanya. Lakini ajabu tuliokuwa nayo sisi, kila mmoja mbinafsi. Haudhiki mtu kwa kuudhiwa mwenziwe. Sometimes hata haudhiki kwa kuudhiwa babake. Mtu hata haudhiki kwa kuudhiwa mwanawe. Mtu hata haudhiki kwa kuudhiwa shekhe wake. Shekhe wako anasema una cheka cheka. Babako anasema una cheka cheka. Ambia haiwezekani bana. Nini? Ingilia kati. Afu unaniudhi, usimseme huyo. Na wengi mko hivyo. Ukiona mtu fulani anampenda mpaka hajiwezi, wewe ndio unataka kumchefua sasa. Usimchefue mwenzio kwa kupita hapo. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hii hapa.
Mswalieni Mtume Muhammad.
Usimchefue mwenzio. Ukimwona mtu anampenda, wewe unajua sababu kwa nini anampenda, mwache tu aendelee na mapenzi yake. Mwache. Na wewe katafute mtu umpende au akupende. Fanya fanya nawe upendwe. Au na wewe umtafute waku, na kwa sababu kila mmoja ana mapenzi yake kwa mtu. Wala sio ugomvi katika hiyo. Mwenyezi Mungu hapa anaelezea tabia mbaya ya kuudhiana udhiana mitaani huko na majumbani. Nyumba za wapangaji zina desturi ya kuudhiana udhiana. Makazini huko mnaudhiana udhiana. Katika biashara mnaudhiana udhiana, na misikitini vile vile maudhi yapo. Mungu anasema kama hao unaowaudhi ni waumini, kama unawaudhi nani tena, bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman. Na kuna watu wengine katika waumini ukiwaudhi ndio mbaya zaidi. Hadithul Quds, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wazi, man adha li waliyan faqad adhantuhu bil harbi. Man adha li waliyan faqad adhantuhu bil harbi. Hiyo ndio hatari zaidi. Mwenye kumuudhi walii wangu amenitangazia vita. Mwenye kumuudhi walii, walii maana yake nani? Mtu unayempenda, kipenzi changu. Kuna vipenzi vyangu. Mungu anasema ana vipenzi vyake huku duniani, anavipenda. Chunga kumuudhi yule, kwa sababu unamuudhi yule, Mungu anasema hiyo vita. Na vita hiyo mzee lazima ushindwe, maana unapambana nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wengi humu wameharibikiwa kwa kuwaudhi wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mbaya zaidi, wapenzi wa Allah huwezi kuwajua kwa alama zao, mpaka akwambie mimi hivi na hivi, lakini hivi hivi kwa macho ya kawaida haya huwezi kumjua nani anapendwa na Allah. Sirrullahi fi ibadihi, siri ya Mwenyezi Mungu ipo kwa waja wake mwenyewe. Huyu nampenda, huyu simpendi. Na uzuri wa Allah hata haonyeshi. Unaweza kumwona mtu ndio yuko karibu sana na Mwenyezi Mungu kwa vile alivyojiweka, kumbe ndo apendwi kabisa na Allah. Na kunaweza kumwona mtu yuko huko mbali kabisa, hana maana yote, kumbe ndo anapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Usipende kuchokoa chokoa huko, unawatangazia vita wakubwa na Mungu unamtangazia vita. Kwa hiyo usipende kutumia ardhi za watu. Tizama sana heshima ya mtu. Nini? Heshima ya mtu. Usivunje cheo chake, usivunje nafasi yake, usivunje kabisa, kwa sababu ndo kama hivyo. Mwingine ukimgusa ndo umemgusa Allah subhanahu wa ta'ala. Angojei kesho, leo leo. Na mara nyingi hawa wanakuwa na subira. Unaweza ukawaudhi wao, muudhi sasa hivi, muudhi kesho, muudhi kesho kutwa, hasemi chochote. Na akisema kun fayakun, haingojei kesho. Kuna mtoto mmoja aliwahi kumcheka mtu Badala ya kumsaidia mzee aliteleza akaanguka. Kijana akacheka. Mzee yule kuamka, sasa ndo dunia imefikia hapa, mtoto huyu badala ya kunisaidia mimi nimeanguka, ananicheka. Inshallah Mungu atakuchekesha daima wewe. Mungu atakuchekesha daima, utacheka kwa sababu mwenyewe unapenda kucheka, unapenda basi utacheka kila siku, hamna neno, utacheka. Wanaomjua walimrukia yule mzee, si anataka kucheka, ataendelea kucheka inshallah. Yule mtoto anaondoka pale, hakupata mita 100, akafika kwenye kona ghafla, michongoma. Mnajua michongoma? Miti inaitwa michongoma, siku hizi hamna. Ilikuwa zamani tunafanya ndio uzio ya majumba yetu, miti na miba hii. Basi anakata kona, mwiba mmoja wa mchongoma ukamparuza kwa juu, damu ikatoka, akakimbilia hospitali. Kufika kwanza, umeoza mdomo, ushaweka bakteria. Sasa juhudi za madaktari ili bakteria hawa wasifike mwili mzima, tukate ilipi ya juu yote, tukate. Ikakatwa hii. Akatoka meno, anacheka tu,
Salu ala nabi.
anacheka tu. Msicheke watu, umeelewa vizuri? Na tunao misikitini, msikitini hapo, inna lillahi ibadan idha aradu arada, Mwenyezi Mungu ana waja wake hao wakitaka, na Mungu hapo hapo anataka, usiwachezee hao. La tukhasimu man idha qala fa'al, tunaambiwa hivyo, la tukhasimu man idha qala fa'al. Andika hiyo, usigombane na yule ambaye akisema anafanya. Akisema utakufa anafanya, ukufa kweli. Utapata, utapata. Huyo mtu usigombane naye. Na hao mara nyingi wanakuwa ni watu wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uzuri Mwenyezi Mungu anawapa subira ya hali ya juu sana, mpaka wakifikwa wanatoa kama dawa tu. Kile unaweza kumfanya kimya tu. Ndio wale waliotaja Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kwenye Suratul Furqan, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Wanaanzia mbali. Tabarakalladhi ja'ala fis samai burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Kisha akawataja wa ibadur rahman wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Kisha anataja sifa zao, walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana asrif 'anna 'adhaba jahannam inna 'adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Mungu atujalie katika hao, tuwe katika fungu hilo. Ibadur Rahman, ibadu waja wa Mungu, waja wa nani? Lazima usome rasti nzito kabisa. Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna wapi? Alal ardh, alal, hawatembei fauqa al ardh. Unajua maana yake alladhina yamshuna, yani yamshuna ala al-ardhi, wanapita hapa, wanatembea tu mwendo wa kawaida, sometime hawana magari, mashian yadhhabuna mashian, anapita hapo, unamwona anatokea hapo na kikapu chake, anakwenda sokoni, anakuja msikitini, tena haji faragui. Ndio yamshuna ala al-ardh, sio yamshuna fauqa al-ardh, wanatembea hivi. Najua mimi Ukimsimamisha ndio niambie. Unasemaje? Ana swing yule. Yaani kabla hajakuona, kabla wewe hujamuona yeye kakuona. Kabla yabdauna bisalam.
Yamuona kashakuona.
Yabdauna, wao ndo wanaanza kukusalimia. Salamu alaikum, kif hali, habari zako. Hata kama umemweka shonde, kila akikuona, si umemtukana? Yeah. Bwana vipi? Salamu alaikum, vipi nyumbani, hao jambo? Yale maudhiko yako. Sasa usijitahidi huyu kamkefa kefa mpaka akachukia. Akichukia tena ndo umemchukiza nani? Nani umemchukiza? Umemtangazia. Ndo Mwenyezi Mungu anasema man adha li waliyan faqad adhantuhu bil harbi, mwenye kumuudhi wali wangu mimi. Wali manake kipenzi changu, huyo kanitangazia vita. Kuna watu ni majenereta makubwa ya umeme, usiaguse. Hii inatujenga tuwe na tahadhari, tuwe tunaheshimiana, tusidharauliane. Unayemuona sema inawezekana huyu abdu min ibadillah, inawezekana katika wale ndio huyo hapa, simtukane tukane. Mmenielewa vizuri jamani? Usiishi kimazoea mazoea, man si wangu bwana, unaanza tu kumuudhiudhi kila wakati, umemuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina yuudhuna, tena katika almu'minina wal, manake kwa wanawake wapo watu wao na kwa wanaume wapo wao. Sio wanaume watupu, na katika wanawake wapo, usiwaguse kwa sifa ya imani. Kuna watu humu unawaona humu mabalaa zote mama zao ndio laana waliokuwa nayo mama zao. Na mama siku nyingi wanakuwa na huruma tu mara zote. Sasa wewe mtoto usipende kumuudhiudhi mama, ukamchukulia si mama tu huyu, unaingia katika ithmu mubin na buhtan na laana na kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna watu wake zao, wanachuoni wamepanga yale maudhiko ya mama yanayopelekea kureact mpaka yakamuumiza mtu, inaitwa radhi. Inaitwa nini? Radhi. Huyu ana radhi ya mama yake, huyu hana. Na yale maudhiko ya mke kwa mume yanaitwa rad, yanaitwa re dal rad. Kuna watu wengi wanaofanya haviwi kwa sababu ya wake zao. Hapo nimetulia kidogo eh? Anauza nazi, anafanyaje? Napenda mtu mmoja kaniambia basi mifano yenyewe Walidi kila siku kuuza nazi. Jamani mimi natoka Kisiju, zao kubwa la kwetu nazi eh? Mmenielewa vizuri eh? Mtu mmoja kaniandikia basi Walidi wewe wauza nazi tu, wauza nazi. Ndio ninachokijua. Ningekuwa nimetokea katika ile mikoa ambayo kwamba inalimwa pamba, mifano yangu ingekuwa sana pamba. Lakini natokea Kisiju huko nazi mpaka, kwa hiyo ndio maana tu nazi eh. Sasa kuna mtu anafanya biashara yake ya nazi wewe, lakini mambo hayawi. Mkewe, utanifanya nini bwana? Usimwambie mkewe utanifanya nini. Wewe umesikia Sheikh Mwinyi kuwa wakati wote wewe unamtafuta afurahi furahi tu, usimuudhi. Hapa tunazungumzia masala gani jamani? Kuudhiana dhiana na mke, usimuudhi mumeo basi. Hapo tena nageuka na mimi sasa. Maana kuna wengine kawaida yao lazima, yani raha yake mpaka amuone mumewe kaudhika ndo sasa ndo ananipenda. Kama yale makabila ya kule kwetu, kama mume hajamtia kichwa mke sasa bado kule kwetu kule. Yaani huko ukioa alafu una mambo ya kupiga piga wake, ufai. Lazima mtie mtwala. Jamaa sio hivyo. Hizo tabia zingine sio nzuri. Zimeeleweka aya zetu mbili za leo eh? Moja inahusiana na kumuudhi Mwenyezi Mungu na nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kinapelekea kitu gani? Laana. Sawa. Ya pili ina kumuudhi nani? Waumini. Tusiwaudhi waumini. Yaani ukimwona huyu muumini usimuudhi, mpende, mtafutie furaha. Usimuudhi muumini bwana.